Tanzania mwana HAS_BILLION, popote pale unapopatikana, tambua ya kwamba mimi tayari niko hapa kukusogezea update ambayo nimeipokea dakika chache tu ambazo zimepita. Mtangazaji mmojawapo ambaye anaonekana kuwa favorite girl lakini favorite presenter wa Diamond Platnumz, unaambiwa leo hii ameweza kuzawadiwa zawadi ya gari jipya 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 kabisa. Sasa maneno yamekuwa ni mengi sana mitandaoni, watu walikuwa wanasema kwamba ndoa ambayo inakuja very soon ni ndoa ambayo Diamond Platnumz atadu surprise, kwa sababu hakutangaza ni nani ambaye anaweza akapatiwa hiyo ndoa, lakini pia kuweza kutuambia ni mtu gani ambaye anamchumbia right now, na imekuwa ni gumzo sana mitandaoni kwa sababu kila mmoja amekuwa akijaribu kumsaka hivi ni nani ambaye ataweza kupata bahati ya kuvishwa pete ya ndoa na Diamond Platnumz, kwa sababu tayari ameshakuwa ni moja kati ya watu ambao wamepita sehemu nyingi na tujaona ni wapi ambapo pamegeuka kuwa tulizo la moyo wake. Sasa unaambiwa mtangazaji ambaye aliwahi kuhusishwa ya kwamba anatoka kimapenzi na Diamond Platnumz, lakini pia amekuwa ni moja kati ya watangazaji ambao ni bora zaidi kwa upande wa Diamond Platnumz, namzungumzia ALIYAH, amefanikiwa kuweza kupokea zawadi ya crown mpya kabisa leo hii, na ni moja kati ya kitu ambacho kimeshangaza watu walio wengi zaidi. Imekuwa pia ni kama sehemu ya surprise kwa kile ambacho kimejitokeza, kwa sababu watu walikuwa wanajiuliza kwa nini ALIYAH? Kwa nini asiwe mtangazaji mwingine ambaye angefaa kupewa gari tofauti na ALIYAH? Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanasema you never know, maybe ALIYAH ameonekana kuwa na mchango mkubwa zaidi kikazi pale chini ya usimamizi wa Diamond Platnumz kwenye ofisi yake, ama pia you never know kama ALIYAH maybe ndo baby mama anayekuja miaka kadhaa ambayo inakuja ama miezi kadhaa inayokuja, you never know. Lakini kikubwa zaidi ambacho mimi ilibidi niweze kusogezea ni kwamba ALIYAH ameweza kuzawadiwa zawadi ya gari ambalo ni aina ya Crown, gari jipya kabisa kwa mjibu wa kile ambacho wao wameweza kukiandika kwenye akaunti yao Mama Zaidi ya mtandao wa Instagram. Lakini pia nina imani ya kwamba wewe pia mwana HAS_BILLION ni sehemu ya watu ambao wamekuwa ukifuatilia sana mitandaoni. Ukipata nafasi unaweza ukapita kwenye akaunti yao ama peji yao Mama Zaidi ya mtandao wa Instagram, ukaweza kusoma kile ambacho wao wameweza kukiandika kama sehemu ya kutoa pongezi kwa kile ambacho kimeweza kujitokeza, lakini pia kama sehemu ya maneno kadhaa ambayo wameyatoa kwa ajili ya ALIYAH na wale wote ambao wamekuwa wakifanya kazi chini ya usimamizi wa Wasafi. Mimi naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye comments zao, lakini pia sio mbaya nikakupitisha kwenye kile ambacho wamekiandika akaunti yao Mama Zaidi Official, tuweze kujua ni nini ambacho wao walikuwa wanamaanisha, kwa nini wameamua kumtangazia zawadi kubwa ya design hiyo, lakini pia vipi kile ambacho kinaongelewa mitandaoni ya kwamba Diamond Platnumz pamoja na ALIYAH wako wana date na inategemewa kuna ndoa inaweza kujitokeza at any time t. Hili nalo lina ukweli gani kwenye hili? Lakini kubwa zaidi ni hicho kwamba ALIYAH ameweza kuzawadiwa zawadi ya gari ambayo ni new crown ambayo hakuna ambaye aliwahi kuitegemea, na wakati wanamzawadia hii zawadi bwana, imeweza kujitokeza kwenye kipindi ambacho amekuwa kikiendesha, kipindi kinafahamika kwa jina la The Switch. Hapo ndipo ambapo alisikika mtangazaji ambaye amekuwa ni mtangazaji nguri kwenye hicho kipindi aliyeweza ni kama kutangaza ya kwamba bwana ALIYAH leo amefanyiwa big surprise na hakuna ambaye aliweza kutegemea kwamba kingeweza kujitokeza, ikawa ni moja kati ya kitu kizuri ambacho kiliweza kujitokeza. Kwa upande wao kupitia akaunti yao ya Instagram waliandika ujumbe ambao ulikuwa unasema big surprise, na kila anayefanya vizuri hana budi kupongezwa, na kwetu of course lengo letu kubwa ni kuinua vipaji vya Kitanzania kwa kuvifanya kufahamika duniani kote. Hongera sana ALIYAH kwa kuwa na sisi tangu tunaanza kama mtangazaji wa kwanza na mwanzilishi wa kipindi chetu ambacho kinafanya vizuri. Of course umekuwa mchapakazi hodari na anayejituma bila kuchoka katika kuhakikisha tunaendelea kubaki media house ambayo inafanya vizuri Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Hivyo kwa kuthamini mchango wako, uongozi wetu umeamua kukuzawadia gari kama shukurani ya kuonesha jinsi ambavyo tunathamini mchango wako kwetu. Congratulations Queen. Wakawa wameandika hivyo kwenye akaunti yao Mama Zaidi ya Instagram, ujumbe ambao ni kama sehemu ya kuonesha kwamba kweli wao sio yale maneno ambayo yanaongelewa mitandaoni ya kwamba ALIYAH anatoka na Diamond, ALIYAH anaweza kuja kufunga ndoa na Diamond. Sio hicho, bali ni uchapakazi ambao kwa upande wao Wameweza ku appreciate. Lakini pia dakika chache ambazo zimepita wameweza pia kuliposti kitu kingine, yani wameposti kitu kingine kipya kabisa, wakasema kwamba jamani, leo kupitia uongozi wa redioni kwetu umeweza kumzawadia mrembo ALIYAH zawadi ya gari aina ya Crown kama mfanyakazi wa kwanza kufanya kazi ndani ya media yetu, na ni kama sehemu ya shukrani tu ya kuonesha ni kwa namna gani ambavyo sisi tunathamini sana mchango wa wafanyakazi wetu. Hakika congratulations kwake, this is goes to the queen. Wakasema congratulations to Queen ALIYAH. Lakini pia nimejaribu ku take time kuweza kupita kwenye akaunti ya ALIYAH mwenyewe, ambayo pia nimejaribu kuangalia yeye ameongea nini juu ya hiki ambacho kimeweza kutendeka. Ukipata airtime ya kuweza kwenda kwenye akaunti yake utakuta kweli kuna kitu ambacho alikiongea, lakini hakuna ambaye aliweza kufahamu ni kitu gani alikuwa anakimaanisha. Ilikuwa ni siku moja ambayo ilipita, alisema baby put on them red shirts and the dance will be goes to blue. Aliweza kuongea kitu kama hichi ambacho ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuelewa ni nini ambacho alikuwa anakimaanisha, lakini nimebahatika kuweza kuona post ambayo pia ameiweka dakika chache tu ambazo zimepita, ambayo ilikuwa ni post ya gari ambayo inamuonesha akiwa anaipokea hiyo gari, inaonyesha pia uongozi wa wafanyakazi wa Diamond Platnumz ambao unaonekana hapa, lakini pia akawa ameandika ujumbe ambao unasema it been a day to remember, yani hii itakuwa ni siku ya kumbukumbu kwangu sana. I'm running out of the words and I'm so overwhelmed, akimaanisha kwamba kiukweli kabisa sina hata neno la kuongea, niko kwenye hali ambayo mnaweza mkawa mnaiona hali fulani hivi ya kuenjoy, yani kama amepigwa na ganzi. Akaendelea kusema kwamba kwanza kabisa kwa viongozi wangu, akawataja viongozi wake ambao amewataja viongozi watatu. Wa kwanza anaitwa Neri, wa pili anaitwa Jamal na watatu anaitwa Mustafa. Akasema nasema asante, you guys have been with me through the ups and down. Kwa wafanyakazi wenzangu, my family, siwezi kuwatagi wote hapa, lakini akatagi TV yao, akaitagi pia radio yao, akasema asanteni sana kwa ushirikiano tunaozidi kupeana kwenye kazi, and to the fans who keep supporting day by day, asante sana, I do appreciate. Pengine kwa mengine hiki kinaweza kuwa ni kidogo au labda kikawa ni cha kawaida sana, lakini kwangu ni kubwa mno and I'm forever grateful. Akawa amesema hivyo na kuweka pia emoji ya kushukuru na kuendelea kwa kusema kwamba and to my big boss, akamtag Diamond Platnumz na akasema you add a value to so many lives out there both directly and indirect, akimaanisha kwamba anamshukuru pia kwa shukrani zake za kipekee anazipeleka kwa bosi wake Diamond ambaye anasemekana kwamba ameweza kuonesha watu uthamani wao kwa watu wengine, aidha moja kwa moja ama upande wa pili, wanasema indirect, naweza nikasema hivyo mwana HAS_BILLION. Lakini pia akaendelea kwa kuweza kuandika maneno mengine ambayo anasema kwamba mimi kiukweli I can't thank you enough Simba, sina uwezo wa kukushukuru vya kutosha Simba. Mwenyezi Mungu akuweke na kuzidishie pia, uzidi kusaidia wale wote wenye uhitaji hapa duniani, lakini pia Mwenyezi Mungu akubariki wewe zaidi na zaidi. Hakika unastahili kubarikiwa na baraka zinastahili pia kufika kwako. Ameandika kwa lugha ya Kizungu, nimeenda straight kwa lugha ya Kiswahili. Amesema the world needs you and may he bless you much more than you deserve. Wacha sisi tuendelee kupiga kazi. Akaweka emoji ya kushukuru, akasema happy new month. Sasa huu ni ujumbe ambao mimi nimeupata straight kutoka kwenye akaunti mama zaidi ya mrembo huyu ALIYAH ambaye amezawadiwa zawadi hiyo ya gari leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa 9 2020. Tumeingia mwezi mwingine mpya ambao yeye ameuanza vizuri. Lakini pia mwana HAS_BILLION, endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION pia kwa ajili ya kuendelea pia kujipatia update ambazo nitakuwa nazisogeza.
Usisahau kusubscribe, kulike na.